Tupo pamoja, tulikuwepo hapa katika mchezo wa mwisho, tulikutana kama hivi. Namshukuru Mungu vile vile kwa kikosi changu, wachezaji wote wapo salama na tunaenda kucheza mechi na Simba Sports Club. Tunaheshimu Simba na tunajua ni mabingwa wa nchi, timu kubwa, lakini na sisi tuna tahadhari kubwa. Tunaingia katika mchezo huo kwenda kupambana na kupata matokeo ya pointi 3. Kwa swali lako zuri, kwanza kama timu Azam FC pamoja na viongozi na technical bench, sisi tunawatakia kila la heri wachezaji wetu watatu ambao wapo AFCON. Lakini kwa upande wetu sisi kama timu tuna wachezaji 30 na hawezi kutuathiri chochote katika mchezo wa leo. Kubwa zaidi kwetu sisi na kitu ambacho tunajivunia kwamba wachezaji wetu kuna kitu watapata na watakuja kuungana na sisi katika Kombe la Mapinduzi. Lakini katika mchezo huu hatuna tatizo lolote kwa hao wachezaji watatu. Kwanza mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu ukisema Azam FC haina rekodi nzuri kwa Simba, Azam FC ina rekodi nzuri. Kwanza wapenzi waje kuona burudani. Siku zote tunapocheza Azam FC na Simba, kila mpenzi akiondoka anaondoka na burudani. Anayefungwa anakuwa kafungwa. Kwa hiyo sisi kama Azam FC tunatangulia kabisa kusema kwamba tunaheshimu Simba kama timu kubwa, lakini tutaonyesha mchezo mzuri wa ushindani na tunategemea katika mategemeo yetu, plani zetu tulizozipanga na tunazoingia nazo. Hatuwezi kusema hapa dhani kwamba tumepanga 1, 2, 3, lakini tunaingia kwa tahadhari kubwa, na sio kweli kwamba Azam FC haina maendeleo mazuri. Nadhani wewe mwenyewe umeona katika mechi hizi tatu Azam FC imefanya kitu gani.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.